Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammad Mustafa sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Naam, mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa masala ya kheri, masala ya dini yetu ya Kiislamu na mambo ambayo ametufundisha Bwana Mtume Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama kawaida yetu kuweza kukuletea mambo mazuri, mambo ya kheri. Kama unavyoona hivi kushoto kwangu niko na miamba miwili hapa. Ninawe mwamba Sheikh Abubakari Matasi pamoja na mwamba Sheikh Sabasib Al-Kubra, mwamba wa miambani Al-Ghazali. Huu ujio haujaja bure, bali ni kukujuza wewe mpenzi mtazamaji ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitujalia tarehe 1 mwezi wa kwanza 2022 pale katika viwanja vya Sabasaba maonyesho itafanyika dua kubwa sana, dua adhimu kwa wale wote wenye shida, matatizo na maradhi ya aina mbalimbali. Unaalikwa na taasisi bora kabisa ya Baitul Ihsani Dua Center inayopatikana Mbagala Zakhem, ikiongozwa na mwenyewe mwamba Shekhe Abubakari Matasi. Moja kwa moja pasina kuchelewa, kwanza Shekhe Abubakari Matasi, nini unataka kumwambia mpenzi mtazamaji anayefuatilia umuhimu wa dua hii na ukubwa wake na taratibu zake ziko vipi, kabla hatujampa mwamba wa miambani Sheikh Sabasib Al-Kubra? Karibu mwamba Shekhe Abubakari Matasi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Muhammadin salawatullahi wasalamuhu alayhi wa ba'd. Naam, biaunihi tabaraka wa taala tunakwenda kumaliza huu mwaka 2021 na muda si mrefu Allah akipenda tutaingia katika mwaka wa 2022. Lakini mwanadamu katika maisha yake yote ambayo anaishi anakutana na changamoto nyingi, anakutana na vitu vingi. Lakini vitu anavyokutana navyo ili aweze kufanikiwa na kutoka katika mitihani na misukosuko ya namna mbalimbali, basi miongoni mwa mambo anatakiwa huyu mwanadamu ayafanye ni jambo la kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili amwepushe na mitihani ya namna mbalimbali. Ndio Mtume Muhammad salawatullahi wasalamu alayhi katika kila jambo ametufundisha kufanya dua. Lengo na makusudio ni kujiwekea ulinzi na kuondoa kila kitu ambacho kitakuwa kinaleta mitihani katika maisha ya kikawaida ya huyu mwanadamu katika mzunguko wake wa kila siku. Kama tarehe 1 ya mwezi wa kwanza mwaka 2022 biaunihi tabaraka wa taala tunakusudia kwenda kufanya dua. Dua hii yajulikana kama Hisnul Kabir na Dua Nur. Dua hizi mbili ambazo zitakwenda kufanyika tarehe 1 ya mwezi wa kwanza pale PTA Sabasaba biaunihi tabaraka wa taala tunakusudia mambo mengi kwa huyu ambaye atakwenda kushiriki katika dua hiyo. Jambo la mwanzo kabisa ni kuhakikisha tunakwenda kung'oa mzizi wa matatizo ambayo mwanadamu amekuwa nao. Inawezekana unahangaika, una shida mbalimbali, una matatizo mbalimbali, lakini kuna vitu ambavyo vimepelekea wewe ukawa katika mitihani hiyo. Miongoni mwa sababu, inawezekana unasumbuliwa na mashaitani wa kijini, inawezekana una vifungo vya kichawi, inawezekana una uchawi katika mwili wako ama sehemu yako ya kazi. Basi tunahitaji jambo la mwanzo kabisa siku hii ya tarehe 1 ya mwezi wa kwanza kwa kufanyika dua hii, basi kwenda kumalizana na matatizo ya namna hii. Hii ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, hao wanaotufanyia haya majambo huwa hawaishi tu kutufanyia, basi wanafanya, lakini pia wakifuatilia yale ambayo walioyafanya yamefanikiwa kwa kiwango gani, na kama yule mtu aliyefanyiwa basi kutakuwa na utaratibu labda anaufanya ili aondokane na ile mitihani, na pia wanafuatilia kujua kwamba huyu mtu sasa amefikia wapi. Na kwa hili basi ndio unaweza ukakuta pengine umekwenda kwa mtu kufanyiwa dua, baadaye yule kufanyiwa akwambia bwana, kuna watu walinifuata wakaniambia bwana, kuna mtu wao mimi ninamshughulikia nimwache. Ama inawezekana wewe mwenyewe baada ya kuwa unatibiwa unaona unapata nafuu vizuri, lakini baada ya muda kidogo hali yako unaona inarudi nyuma. Sasa dua Hisnul Kabir miongoni mwa kazi zake ni kuhakikisha pia yule ambaye anakufanyia ubaya hawezi tena kuja kukufanyia ubaya, na lau atakufanyia ubaya basi kile ambacho anakikusudia wewe kikufike kitamrejea yeye mwenyewe. Kwa maana akisema bwana wewe ukose kazi, basi swala la kukosa kazi litakuwa kwake. Akitaka wewe umwe ataumwa yeye. Akitaka ndoa yako ivurugike, basi ya kwake yeye ndio itakayoanza kuvurugika. Kwa hiyo kila jambo baya ambao atakuwa anakusudia lije kwako litakuwa kinyume chake. Kwa maana inqalaba sahir sihru ala sahir, ule uchawi wenyewe sasa yatakiwa umgeukie yule aliyefanya huo uchawi, kwa maana Miongoni mwa kazi za dua hii ni kurudisha ubaya kwa yule ambaye amekufanyia ubaya. Lakini pia katika dua ambazo tunakwenda kuzifanya siku hiyo, biaunihi tabaraka wa taala, tunakwenda kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ule mwaka ambao tunakwenda kuanza wa 2022, basi Allah atie nuru katika miili yetu, atie nuru katika mishughuliko yetu, atie nuru katika kazi zetu, atie nuru katika biashara zetu, kwa sababu leo mwanadamu anapokosa nuru, anapokosa mvuto katika majambo yake, mambo yake hayawezi kwenda. Yawezekana unahangaika, kuna watu wanaweza kukusaidia, lakini kwa kuwa tu umekosa nuru, basi unakosa ule msaada. Yawezekana ukakuta mtu ambaye alikuwa mbali na huyo mtu pengine kinasabu, alikuwa mbali kwa urafiki, anaweza akapata msaada, lakini wewe ambaye unahisi nina ndugu yangu, nina kaka yangu, nina mjomba yangu, nina baba yangu, ana hiki ana hiki ana hiki, niende nikapata msaada, lakini msaada unakosekanika. Kwa nini? Kwa sababu umekosa nuru katika mwili wako. Lakini pia yawezekana upo sehemu ya kazi, umekaa kwa miaka, kila siku unahangaika, mshahara wako haupandi, haupandi cheo, na ukijitazama una vigezo hivyo, lakini nini sababu? Kwa sababu umekosa nuru katika mwili wako. Hakuna mtu atakayekutazama kama mtu wa thamani. Kwa hivyo Allah akipenda, tarehe 1 ya mwezi wa kwanza tunakwenda kumwomba Mwenyezi Mungu kwanza atuondolee mabalaa, lakini pia atuwekee ulinzi ambao utatufanya kila ambaye anakusudia kutufanyia mabaya, yale mabaya yasitufike, bali yarejee kwake mwenyewe. Lakini mwisho tunakwenda kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie nuru katika miili yetu, katika biashara zetu na katika majambo yetu, ili tunapofanya majambo yetu basi Allah Tabaraka wa Taala atusimamie katika mambo hayo na faida ipatikane katika maisha yetu ya kidunia na maisha ya kiakhira biaunihi tabaraka wa taala.
Naam.
Naam.
Inshallah, inshallah. Shukrani Sheikh Abubakari Matasi. Mpenzi mtazamaji, huyo ndio mwamba Sheikh Abubakari Matasi. Lakini Sheikh Abubakari Matasi, kwamba watu wamekusikiliza vizuri sana utaratibu wa hii dua, ili mimi ninayekusikiliza hivi sasa nataka kujisajili, nataka kuungana na wewe, nataka kuwa pamoja na wenzangu katika dua hiyo. Kuna utaratibu gani wa kuweza kushiriki kwa ukamilifu katika dua hiyo? Kuna utaratibu wote?
Naam, utaratibu upo kwa yule ambaye atakuwa anahitaji kushiriki katika dua hii, na utaratibu wake ni utaratibu mwepesi sana, ambaye mtu anayetaka kushiriki katika dua hii inatakiwa afanye mawasiliano na sisi kupitia namba za simu za 0693 55 0011 au 0715 90 99 98. Atakapopiga katika namba hiyo basi atapewa maelekezo, na maelekezo ni mafupi sana. Kuna fomu ama kuna kadi ambayo inatakiwa uichukue, na kadi hii inapatikana kwa sadaka ndogo sana ya shilingi 10,000. Na kwa nini kumekuwa na uwepo wa kadi hii? Kwa sababu katika hizi dua ambazo tunakwenda kuzifanya tunataka twende na idadi ya watu ambao tutakuwa nao, lakini pia kila atakayeshiriki katika dua hii kuna dawa maalum inatakiwa apewe siku hiyo, aende akaitumie. Kwa nini apewe dawa hii? Kwa sababu yawezekana kuna maradhi umekuwa nayo, yawezekana kuna mashaitani umekuwa nayo, kuna uchawi umekuwa nao, lakini dua unafanyiwa, mashaitani hawa pengine wakafa katika mwili wako, ama una uchawi upo katika mwili wako, na kuna baadhi ya vitu vikiendelea kuwepo katika mwili wako vitakuwa bado vinakuletea matatizo. Kwa hivyo dawa hii utakayopewa baada ya dua hiyo, maana yake inakwenda pia kusafisha yale masalia ambayo yatakuwa yamesalia katika mwili wako, nayo uende ukamalizane nayo. Lakini pia hii gharama utakayochangia hii 10,000, mbali ya kuwa tutakuwa na idadi kupitia zile kadi ambazo tunazitoa, lakini pia wale watakaoshiriki katika dua hii, kwa sababu ni dua ambayo inafanyika kwa muda mrefu, muda usiopungua masaa 5, watu watashikwa na njaa. Basi siku hii biaunihi tabaraka wa taala, kwa hiyo 10,000 yako ulitoa, kutakuwa pia na huduma ya chakula ambacho utapatiwa siku hiyo kwa gharama yako hiyo hiyo ambayo utakuwa umetoa. Lakini pia katika dua hii vile vile kuna ibada ya kuchinja, kuna wanyama ambao wataenda kuchinjwa na kutolewa sadaka, iwe ni miongoni mwa sababu za kumbembeleza Mola wetu, ili ile kile tunachokifanya madua tunaoifanya Allah tabaraka wa taala apate kutukubalia. Basi pia wanyama hawa vile vile wanahitaji gharama, ndio maana kukawa na utaratibu huu wa kila ambaye anahitaji kushiriki katika dua hii akajiandikisha kwa sadaka ndogo sana ya shilingi 10,000. Lakini pia kutokana na mazingira inabidi dua tupate sehemu ambayo imekaa vizuri, ina wasaa wa kutosha, kwa maana ndio maana tukasema dua hii tunakwenda kuifanyia pale PTA Hall Sabasaba pale viwanja vile vya maonesho, kwa maana ule ukumbi pia unatakiwa ulipiwe, ufanyiwe maandalizi, vipatikane vitu vya kutandikwa chini, watu wakalie. Kwa maana yale maandalizi ambayo tutakwenda kuyafanya kwa ajili ya kushiriki katika dua hii ndio ambayo yametufanya pia kila mmoja ambaye atashiriki katika dua hii basi achangie sadaka ndogo ya shilingi 10,000. Lakini pia Kwa kuwa dua hii inakwenda kufanyika katika ukumbi na tunatakiwa tuyafanye mambo yetu katika hali iliyokuwa nzuri kwa kuyapanga vizuri. Maana Mtume Muhammad sallallahu wasalamu alayhi anatuhusia kwamba tukifanya majambo yetu basi tuyafanye katika kiwango kilichokuwa bora. Ili tufanye mambo katika kiwango kilichokuwa bora, basi ni vyema wewe unanisikiliza ama wewe unanitazama ukajisajili mapema, ili utaratibu wako pia wa dawa na utaratibu wa kile ambacho kitakwenda kufanyika vile vile ufanyike mapema, ili tunakwenda katika jambo tukiwa tuna istiadadi iliyotulizana, tukiwa tunakwenda hatuna papara katika jambo letu, kwa kuwa tumeliandaa katika hali iliyokuwa nzuri. Kwa hivyo wewe piga katika namba hizo za simu za 0715 90 99 98 ama 0693 55 00 11 kwa ajili ya kujisajili ili upate kushiriki katika dua hii biaunihi tabaraka wa taala.
Naam, shukrani sana, shukrani sana Mwamba Sheikh Abubakari Matasi. Mpenzi mtazamaji, habari ndio hizo. Wai mapema haraka kabisa kujisajili ili na wewe kuweza kushiriki kwa ukamilifu katika dua hii. Kumbuka dua hii inafanyika pale Sabasaba Maonyesho ndani ya ukumbi wa PTA tarehe 1 mwezi wa kwanza 2022. Mashehe mbalimbali watakuwepo, wakubwa na maarufu, lakini wale mabingwa katika matibabu na dua. Hapo namzungumza yuko Gogol Bahari, Sheikh Yusuf Mshindo Diwani Mgaya, Sheikh Sabasibu Al-Kubra na mashehe wengine wengi watakuwepo katika kuhakikisha jambo hili linakwenda katika hali ya mustawa wa aina yake. La muhimu kwako wewe ni kujisajili mapema, wewe na familia yako, wewe na mtoto wako kuhudhuria. Kumbuka tarehe 1 mwezi wa kwanza 2022 pale Sabasaba Maonyesho ndani ya ukumbi wa PTA. Namba zinazopita hapo ndio namba za mashehe ili kuweza kufanya mawasiliano nao kujua namna gani unaweza ukajisajili. Sheikh Sabasib Al-Kubra, mwamba wa miambani, wewe ni mtaalamu, wewe umetembea katika nchi mbalimbali na ushafanya dua nyingi sana nzito.
Naam, sayyid.
Nini leo unataka kumwambia mpenzi mtazamaji anayekutazama hivi sasa? Ni dua kubwa sana, na nini unataka kusema Sheikh Sabasib Al-Kubra? Karibu mwalimu.
Taban, bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu hii, kama ilivyotangulia kusema Sayyidina Yusuf na Makate, kadhalika Maulana hapa Sayyidina Matas, vile ambavyo mmeweza kusikiliza maelekezo mazuri sana na swali ambalo nimeulizwa ili nami niseme kile ambacho naweza nikasema kikawa na faida katika usikivu wako na ufuatiliaji wako. Ni hakika kabisa kwamba dua ambayo imeandaliwa naitazama mimi katika mtazamo mkubwa mno, na wale yote nizipeleke shukurani za waandaaji wa dua hii, hasa Sayyidina Sheikh Matasi hapa pamoja na timu nzima ambao kwa ujumla wao wameandaa hii dua, kwa sababu niseme, anasema man yaishu mufakkiru li nafsi faqat fasaishu saghira wa man yaishu mufakkiru li nafsihi wa ghira au wa ghairihi fasaishu adhima.
Naam.
Yani mtu yote ambaye anaishi anajifikiria yeye nafsi yake, huyu mtu kawaida ataishi akiwa mtu mdogo sana, lakini yule ambaye anaishi akijifikiria yeye na wengine, basi huyu mtu ataishi akiwa mtu mkubwa sana. Nini maana yangu? Maana yangu ni kwamba taaluma hizi za dua hizi kubwa kubwa wamezipata mashehe zetu hawa, na walillahi alhamdu, wamefikiria, wameona kwamba basi pamoja kwamba tumefahamu maarifa haya, tusikae nayo wenyewe tukajiombea dua wenyewe. Sasa inafika sehemu tunawafikiria na wengine, wanafikiria na wengine ili na wao wapate ile kheri. Sasa huyu mtu Allah subhanahu wa ta'ala amesha mwekea utaratibu mzuri kwamba anayekuwa anafikiria wenzake, huyu mtu ataishi akiwa ni mtu mkubwa sana, kwa sababu tayari anatengeneza ni sadaka, wema, ihsani, kama ilivyo kituo chenyewe ambacho kinaandaa kitu.
Allahu Akbar.
Bila shaka naamini kheri kubwa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu itakwenda kupatikana. Wa kaifa la, na kwa nini isiwe hivyo wakati dua ambayo inaandaliwa ipo katika mizani ya uombaji? Najua kuna dua ipo kwenye mizani ya usomaji na kuna dua ipo kwenye mizani ya uombaji. Kuna utofauti baina ya kuomba dua na kusoma dua. Kusoma dua mtu yote anasoma na kwa mazingira yote, lakini kuomba dua kuna mifumo fulani, yani zile asrar, taratibu zake. Sasa hii dua Hisnul Kabir, kwa namna ambavyo mashekhe wameanza kuiandaa, Imeanza kuandaliwa kwa mazingira makubwa sana, na bila shaka ni dua ambayo itakwenda kutoa matokeo mazuri, kwa sababu ipo kwenye daraja ambayo tunasema ni daraja ya uombaji. Imetoka kwenye daraja ya usomaji, ipo kwenye daraja ya uombaji. Naamini watakaoshiriki watashuhudia kheri iliyokuwa kubwa sana biaunillahi alkarim. Na nikwambie tu mpenzi mfuatiliaji na mtazamaji, wallahi nikwambie siku hiyo sio siku kuweza kuikosa, kwa sababu tarehe 1 ya mwezi wa kwanza ya mwaka wa 2022 ni moja katika miaka ile tunafahamu kuna Shafii na kuna Alwatri. Shafii walwatri. Kwa hiyo utaona kabisa kwamba tupo katika tunakwenda kwenye Shafii sasa huko. Tunakwenda kwenye Shafii, tunakwenda kwenye Watri ya 21, tunakwenda kwenye Shafii. Kwa hiyo ni moja katika tukio moja kubwa sana, upasi kukosa. Una mwanao, una nduguyo, we mwenyewe haraka sana weka nia kwamba mimi sitaki kuwa ni miongoni mwa wenye kukosa siku hiyo. Man la yaqdiru indama yatiq la yatiq indama yaqdir. Yani zingatia huu msemo kwamba ukiwa huchukui hatua wakati unaweza, iko siku utachukua, utakuwa sasa unataka kufanya jambo alafu na jambo lenyewe halipo na fursa haipo tena. Kumbe nafasi ndio hii. Ukipiga mahesabu ya namna ya kujiandikisha, nimesikiliza kwa makini sana dua yenyewe ukubwa wake, alafu maandalizi yake, alafu eti nini inatakiwa ufanye wewe kushiriki kwenye dua, eti upate kadi kwa thamani ndogo kabisa ya shilingi 10,000 tu, na ukaona ndani ya 10,000 hiyo mtu anapata nafasi ya kupata riziki, pia anapata chakula. Maana yake chakula peke yake pia ni sehemu ya kuchagiza majibu katika hii dua. Lakini ndani ya 10,000 hiyo unapata nafasi, kuna nyama au wanyama watachinjwa pale. Angalia, ndani ya 10,000 hiyo unapata nafasi ya kutekeleza, kukamilisha miongoni mwa nguzo mwafaka kabisa ya maombi ni pamoja na kupata mahala pazuri wakati dua inafanyika. Dua ifanyike katika maeneo mazuri. Na tunaona ukumbi maalum ambao wa kimataifa, ukumbi ambao umeandaliwa kwa maandalizi makubwa sana, ambao utakuwa safi, watu watatulia na itafanywa dua pale kwa utaratibu wake. Bila shaka unaona kabisa kwamba zile nguzo zinakwenda kukamilika. Wanapatikana pale wanyama watachinjwa, zinapatikana pale sadaka watu watakula, lakini inapatikana pale pia utulivu wa watu katika maeneo yao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala naamini atafanya jambo kubwa sana biaunillahi alkarim. Lakini pia naomba nikwambie katika jambo ambalo mimi naliona limekaa katika mazingira makubwa sana. Watu wengi akhi wanatoa gharama zao nyingi sana kwenda kutibiwa katika tiba hizo ambazo tunaziita tiba ambazo zingine hazifuati hata misingi. Unampata mtu ukipiga hodi tu kwa mtu, yani hii 10,000 ambayo imewekwa kima cha mtu kuweza kuandikisha hii kadi yake, yani kadi yako hii ya shilingi 10,000 unaandikisha wewe, unafika mahala hapo na unapata huduma hizi. Sehemu nyingine ndio pesa ya kulipa tu kumuona mganga, tena mganga tu, pengine mganga mwenyewe hana misingi, ndio unatakiwa ulipe 10,000 ili umuone mganga. Naona haujaambiwa hapo kwamba una nini, una kitu gani, kitu gani. Unapata mtu anaambiwa bana, lete kuku, lete nani, lete nazi, lete nini, lete 200,000, 300,000. Unakwenda kufanyia majambo, na wakati mwingine upata watu na wakachanjwa chanjwa katika miili yao, ukapakwa midawa na tayari wakabaki na athari za michanjo mingi kabisa katika miili yao. Unampata kama ni mwanamke hata anaona haya na aibu kuweza kuvua zile nguo zake, kupunguza nguo akiwa na wenzake au akiwa na mume wake, pengine mashaka, mtindo mmoja inaonekana kama huyu mbona amejaa na machale haya. Ndugu zangu, shilingi 10,000 hii sasa inakupa nafasi wewe kushiriki dua iliyoandaliwa kitaalamu. Dua hii Hisnul Kabir kwanza ni ngome iliyokuwa kubwa, watu wanatengenezewa ulinzi hapa, watu wanatengenezewa ulinzi. Na kwa nini tunasema hivyo akhi? Ni kwa sababu ifuatayo: watu wamekuwa wakiharibiwa maisha yao na tumekuwa tukirogwa sana, na wako watu wengine wanarogwa hata na hizo dua usiku za kulala wanasoma. Maajabu imefikia hatua hiyo kwamba mtu anasoma Ayatul Kursi, anasoma Muawadhatain, anasoma zile Bismillah Basmala 21, anasoma anapuliza, na mchawi anakuja nyumbani kwake anamwangia. Kwa hivyo tunasema sasa hii Hisnul Kabir ndo jibu lako wewe. Chukua nafasi, njoo na wanao, njoo na familia yako, kwa sababu maneno yangu ya mwisho nitakuacha nayo, ambapo pia tutazungumza wakati mwingine kwenye vipindi vingine, ni haya. Kuna kitu kinaitwa hadhfu. Hapa nataka mnielewe vizuri hapo. Kuna hadhfu, kuna naklu, alafu kuna kalbu.
Hapa shekhe, nina maana hapo.
Allahu Akbar. Naam.
Hadhfu ni kuondosha kitu mahala kilipokuwepo kitoke kabisa, yani kifutwe. Ndio utaona hizi chawi pia, kwa sababu ni amrul muqayyad sihru, basi utaona zinachukua maagizo. Kama umepewa maagizo ya kufutwa wewe, ndio unampata watu wanafukuzwa makazi, wanafukuzwa kazi ovyo ovyo tu. Kumbe kuna hadhfu, ni sihiri ambayo ni muqayyad na imekaidi katika hadhfu, kwamba wewe mahala ulipo uondoshwe. Kama ni ndoa, wewe uachwe, upewe talaka, manake uondoshwe katika ule mji. Hiyo ni hadhfu. Allahu akbar. Zingatie neno hilo, hadhfu ni kuondosha kitu kabisa mahala pake. Nyinyi ambao mnafanya kazi, ilinde kazi yako kwa kushiriki dua hii ya Hisnu al-Kabir. Wewe ambaye umeolewa, ilinde ndoa yako kwa kushiriki dua hii ya Hisnu al-Kabir, kwa sababu ziko chawi ambazo zimekaid na yule mfanyaji kwamba wewe uwe katika mfumo wa hadhfu, kitu chako kizuri kifutike kabisa, kiondoke, kisiwepo kabisa katika mahala. Hii ni sehemu ya kwanza, nilisema ni hadhfu. Sehemu ya pili nikasema ni qalbu. Qalbu ni inqilabu, ni kugeuza kitu, ni kugeuza kitu kutoka mahala kilivyokuwa na hali fulani kwenda kwenye hali nyingine. Na inqilabu, kuna inqilabu alhubbu ila bughdhi. Kuna watu wanaishi vizuri na familia zao na waume zao na wake zao, lakini ghafla panapatikana kaidi ya uchawi au hasadi imekuja kwako katika mfumo wa inqilab au wa qalbu, inakuja kugeuza hubu ila bughdhi, yani yale mapenzi mliokuwa nayo yanakuja kuwa sasa ni chuki, hasadi, hasama. Ukisema amsikilizani nyumbani, tayari kuna sihiri hapo imekuja kwenye kaidi ya kalbu, kugeuza ile hali yenu. Lakini kalbu hii pia inaweza ikaenda katika uzuri wa maisha mliokuwa nao. Mlikuwa mnaishi vizuri, mnapata riziki, mnakula mtakacho, mashallah, mnaweza kumudu hata ada za watoto mashuleni wakaenda vizuri. Lakini sasa tayari kaidi imekuja kwenye kalbu. Mchawi au hasid, mtu mbaya amefanya chokifanya katika mfumo wa kalbu, inageuza hali nyumbani. Sasa hali inakuwa ni mbaya, mkiamka asubuhi amjui mnakuwa nini, maisha magumu mno, mfano wake hakuna, ada zinashindikana, unafikiri kwamba inakuwaje huko mbele, kumbe kuna kalbu tayari imefanyika. Dua ya hisni hii itakuja kufanya mabadiliko haya yaondoshwe, hali yako irejee katika hali ya kawaida na upate mafanikio zaidi, kwa sababu mbele ya dua hii ya Hisnul Kabir kuna dua ya An-Nur. Maana yake sasa mwangaza, nuru, mafanikio yanakuja kumoreka maisha yako upya biaunillahi alkarim. La tatu nilisema kuna nini? Intiqal. Intiqal tumesema ni kuhamisha kitu kutoka mahala kipeleka sehemu nyingine. Ndio kuna watu wanahamishwa kwenye makazi yao, sehemu nzuri ambayo ilikuwa mtu anapata riziki yake hapo, amekaa vizuri, anaishi vizuri. Sasa anahamishwa ghafla tu, anapelekwa sehemu ambayo kimsingi haina maslahi, anashushwa, anaporomoshwa. Kuna watu wana sihiri hizo washapigwa. Kwa hivyo ili usifikie katika hali kama hii ya inqilabu, intiqal na hadhfu hii, basi dua hii ya Hisnu al-Kabir ni ahamu kwako, ni muhimu sana sana sana. Na haya tunayasema kwa sababu tunamaanisha la khaira fi wa'd idha kana kadhiba wala khaira fi qawl idha lam yakun fi'l. Bwana, hakuna kheri katika maneno yakiwa ni ya uongo, na wala hakuna kheri katika ahadi ikiwa haiambatani. Hakuna kheri katika ahadi kama ni ya uongo, na hakuna kheri katika maneno yasiyoambatana na vitendo. Haya yote yaliyozungumzwa haya njoo yashuhudie biaini alyaqin, biaini alyaqin. Hii tunakupa ni ilmu alyaqin, lakini utakuja uone ainu alyaqin, baadaye utakuja kwenye haku alyaqin, yani utahakikisha kwamba yalosemwa yalimaanisha. Akhi Sheikh Yusuf na Makati, mimi niseme kwamba vipindi vyaendelea, tuendelea kuwajuza.
Naam.
Cha msingi ala tarehe moja wasemi wengine husema ni muito importante, ni muhimu sana sana kwako. Tarehe 1 ya mwezi wa kwanza mwaka 2022 ni siku muhimu sana kwako, kwa sababu utakwenda kushuhudia matukio ambayo bila shaka mwenyewe utasema dah, wallahi mlikuwa wapi nyinyi na dua hii ilikuwa wapi? Njoo bila shaka chukua nafasi, namba zinapita hapo, hizo namba umeona zimeandikwa hapo kwenye skrini yako, hizo namba hizo piga simu, chukua hizo namba na upige simu haraka, upewe utaratibu namna gani unafanya, utaratibu ambao ni mwepesi kabisa. Shilingi yako 10,000 tu unapewa kadi yako, kadi hiyo hiyo utapata kula, kadi hiyo hiyo utapata dawa pia maalumu ambayo utapewa baada ya dua. Unataka nini tena akhi? Intushghili nasa tagharam thamana.
Allahu Akbar.
Kawaida bwana, usije ukasema kuna baadhi ya watu wengine hapo, dua gani? Unaweza kuona mtu anaanza dua tena ina fedha. Intushghili nas taghram thamana, ukimshughulisha mtu kwenye lako lazima ugharamikie thamani ya muda wake, ya nafasi yake. Sasa wewe thamani yenyewe sidhani hata kama unaigharamikia, kwa sababu inarudi kwako tu, unakula, unapata ghasia zote. Kwa hiyo ina maana hapo wewe una hii ni ihsani kama ilivyo kituo hichi. Walillahi alhamdu. Akhi Sheikh Yusuf na Makati, mimi naomba niishi hapa, tukutane tena katika kipindi kingine na katika uchambuzi wa masala mengine. Mpenzi mfuatiliaji na mtazamaji, naam,
Naam, shukrani sana Mwamba Sheikh Sabasi Al-Kubra. Allahu Akbar. Sheikh Abubakari Matasi, naona taswira ya Dar es Salaam tarehe 1 mwezi wa kwanza inakwenda kuzizima.
ni mzizimo tu.
Ni mzizimo Dar es Salaam tarehe 1 mwezi wa kwanza 2022 inakwenda kuzizima pale katika viwanja vya Sabasaba maonyesho ndani ya ukumbi wa PTA.
Naam, naam.
Jambo kubwa ambalo mashekhe wamesisitiza ni wewe na mimi sasa hivi, namba hizo zinazopita hapo chini hapo kwenye skrini yako, chukua namba hizo, piga, wasiliana nasi ili tuweze kukupa utaratibu namna gani unaweza kujisajili popote pale ulipo duniani. Kumbuka ni Baitul Ihsani Dua Center, kituo chako bora cha dua na mawaidha na matibabu ya kisuna kinachopatikana Mbagala, maeneo ya Zakim. Hii imekuletea na kukualika wewe dua kubwa sana. Mashekhe wengi wakubwa wenye elimu katika masala makubwa ya uombaji wa dua na matibabu watakuwepo. Huyu ni miongoni mwao Shekhe Sabasi Al-Kubra, naye atakuwepo kadhalika akiongozwa na mwenyewe Shekhe Abubakar Matasi. Leo ametulia, hana maneno mengi, lakini ukitaka kujua jisajili haraka wewe na familia yako, pata utaratibu. Sadaka 10,000 tunajisajili, unapata dawa ya bure, unapata na chakula siku hiyo pale. Twende tukainue mikono tumlilie Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mimi ni Shekhe Yusuf na Makate nayekuletea matangazo haya. Wasalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.